Tunaambiwa kwamba neno linatuelekeza tuwe ndani miongoni mwetu, kwa sababu bado tukiwa vijana. Vijana tunapotea kwa sababu tuko hisa, tunapotea sababu tuko Facebook, tunapotea kwa sababu tuko Instagram, tuko kwenye Snapchat, tunachati usiku baada ya kuchati na Mungu. Mungu anataka tuchati naye karibu yetu sisi. Maelezo kwamba hata vitabu vinaandika kwamba vijana bado tuone tuna nguvu, tuwe tuna upendo ndani yake, kwa sababu yeye ndio kila kitu. Tuseme Bwana asifiwe. Nyie mmepotea, naongea nyinyi mnaangalia kwenye Snapchat. Basi mwana wa Mungu, na mimi niweke kwenye Snapchat yako. Futa, kwa sababu msitaki kupotea kama nyinyi. Mmepotea njia. Ninyi mmepotea njia, nasisitiza. Kweli.
Rafiki yangu nikwambie ndugu yangu, maisha yanachanganya wengi. Toka mjomba tu akaze vyuma vyake. Watakuwa wachungaji tu mwaka huu.
Wameambiwa waweke oili, waweke oili.
Oh.
Bwana asifiwe na Mungu. Samani nilikuwa naenda kwa mchungaji Jonas John Karokora, ni mwenyeji wa Arusha. Sasa nahisi kama nimepotea njia. Ha?
Anapita ulinzi rafiki yangu.
Sasa mchungaji, ngoja. Kati ya wewe na sisi alipotea nani?
Ha?
Mwana umetuambia sisi tumepotea.
Kwenda.